Tunajua wazi ya kwamba wako wanasiasa na kuna mwanasiasa anayemwandamana Benjamin Tayari kwamba aondolewe. Sisi tunasema huyo mwanasiasa na aende yeye, lakini sisi hatutaki bandari nini. Benjamin abaki. Yuko mwanasiasa wa Kilifi ambaye hata amekuwa gavana Kilifi, yeye ndio anasukuma ya kwamba Benjamin aende aregeshe mtu anaitwa Mlewa.
Mwenye alikuwa hapo tayari.
Na Mlewa alikuwa hapo na hakumaliza hata tamu mbili, kwa makosa yake alitolewa. Sasa leo ni nini ambacho tunaweza kuzungumza kama mwanasiasa mkubwa kama huyu anaweza kwenda kusema huyu hafai na hasemi sababu za kutosha? Kiongozi huyu ninayemtaja alikuwa gavana Kilifi, akawa waziri, akawa tena mbunge, na saa hii ni Speaker of the Senate.
We understand that there is a politician from Kilifi who was once an MP. He was also a minister. He was also a governor. He is now a very senior politician in the government who is pushing and lobbying for his own person to be appointed there. But we ask you, the president, to say no, because we are satisfied with what Honorable Benjamin Tayari and Captain William Ruto are doing together. They are working in tandem. They are like twin engine, and Mombasa is now being transformed because of them.
Kaka Abdullahi Kibwana, mimi kama mama niko na uchungu sana ikiwa Mheshimiwa Ruto alitoa ahadi kuwa bandari ikiregeshwa Mombasa, na alituregeshea bandari yetu na akatutagulia watu ambao ni wachapakazi, ambaye ni Benjamin Tayari na mwenzake Ruto. Na mpaka dakika ya sasa hatujasikia mambo ya ufisadi, hatujasikia jambo lolote. Sisi kama wamama tuna uchungu, vijana wetu wamekaa majumbani, kazi zinataka kutoka na watoto wetu pia waandikwe. Kwa nini mtu aje kutoka huko na aseme Benjamin Tayari na Mheshimiwa Ruto waondolewe, wakati yeye mwenyewe Mheshimiwa Ruto aliwaleta na yuwajua wachapakazi? Na mpaka dakika ya sasa hatujasikia kitu chochote kimegeuka. Kwani yeye ambaye wataka wao waondolewe ni alisikia kuna matatizo gani, kuna shida gani mpaka hao watu waondolewe? Mr. President, nakuomba na kusihi usituondolee hawa watu. Sisi kama mama, kina mama tutakuwa umetuhujumu ukituondolea Benjamin Tayari na mwenzake Mheshimiwa Ruto.
Naomba tena kiongozi wa taifa anapotusikia, tunahitaji viongozi wawili wale uliowatia katika bandari la Mombasa wabaki vile walivyo na waongeze ule muda walionao. Mimi nachukua fursa hii nikiwa kiongozi wa kaya za Wadigo, kaya Kwale.